Naam, Kaswiza Online TV imechukua dhamana ya kukuletea habari pale tu inapojitokeza, na ndio maana leo nimekuletea habari hii ambayo imetufikia hivi punde, ambapo madereva bajaji wameamua kugoma kutokana na maonevu ambayo yanafanyika na maaskari hapa mkoani Katavi. Na hapa mwenyekiti wao alikuwa na machache ya kuzungumza. Hemu tumsikilize mwenyekiti wa madereva bajaji akiongea kwa uchungu sana.
Kuanzia saa 12 hiyo mpaka saa 3 tunawaisha nyie wenyewe maofisini kwenu. Asubuhi hiyo. Saa 4 mpaka saa 3 wamekata. Saa 3 hiyo mpaka saa 9 au saa 11 ndio tunaanza tena kufanya kazi kwa weledi. Tunaweza ukaenda mkoani watatu ukarudi na mkoani watatu. Lakini mida hiyo ni mmoja, sengine peke yako. Unafungulia redio, kama una redio zile siti zinaanguka, unainuka tena unawapakia huko peke yako. Umeona? Kwa hiyo hawa vijana ambao unawaona hapa wanatumia muda mchache, wakizidisha abiria watatu, ukibainika na 18 unapelekwa ndani wewe na makofi juu, na fimbo unapigwa. Pia sisi hatumsikilizi OCD au tunamsikiliza RTO. RTO ndio mwenye sauti. Sio nikasema yaani mpaka OCD asikilizi kwa sababu ya nini? Nimepigiwa na wanachama wangu zaidi ya walikuwa 7 au 8. Umeelewa? Wakaniambia kwamba tumezuiliwa kwenda Kibor na Mpanda Ndogo. Nikamwambia kwa nini wanachama wangu? Nikamwambia kwa nini wanachama wangu? Akaniambia jamani hivyo hivyo. Mbona hata wewe mwenyewe unategemea, maana hao wanalipia mapato na ndio mshahara wako wewe huko. Unaelewa? Katavi hivi yote hii. Mwaka jana, mwaka juzi tumeongoza, nadhani tulikuwa top 10 ya mapato Katavi. Mnafahamu mapato yale yalikuwa ingiza kwa sababu ya nini? Bajaji. Kwa sababu ya bajaji. Nini? Leo hii hapa na bajaji 605. Na bajaji 605. Ila nikifanya takwimu hizo bajaji 300 au 400 wanalipia mapato mikoa tofauti. Kwa sababu ya nini? Mambo si rafiki. Wengine wanachama wamekuja, wanachama kama 50 hivi kutoka wapi Sumbawanga. Wamesema wanakuja kufanya kazi hapa. Ila wamekaa wiki moja, wamekuja kuniaga pale mwenyekiti, naondoka mimi. Kwa sababu ya nini? Maisha ya trafiki siyawezi. Yaani maisha ya trafiki siyawezi. Nikasema vijana wangu kwa nini? Nikamwambia siwezi. Mkuu wa wilaya, naomba vilio nilicho nacho nimekiwakilisha kwako. LATRA, naomba LATRA ibaki moja kusudi uweke miundombinu kule upande wa halmashauri yako, tulipie kama halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Kama ni 500 ipite 500 ili mkoa wetu ufanyaje uendelee. Shirikiana na jeshi la polisi. Kama amemwandikia mwanachama wangu notification, atanisomea tu namba ambayo imesajiliwa manispaa, kama ni 310 ataniambia taitafuta namba ya bajaji ni nani ambaye anadaiwa amebeti.
RTO anafika na kukamata. Unakaa ndani siku mbili. Kwa kosa gani ambalo ukifika pale unashusha abiria unakamatwa? Sasa watu wanaenda wanakaa sento siku mbili. Kwa kosa lipi?
Mimi ombi langu kwa jeshi la polisi nilikuwa naomba endapo dereva bajaji akikamatwa na mshikaki, basi liwe kosa kama kosa lingine, alipe shilingi 10,000 kama makosa mengine na asiwekwe ndani.
Kwa sababu ukienda kushusha abiria pale Mpanda hoteli, acha hii hapa juu kwenye bajaji, kule chini kwenye kale kastendi ka kwenda vijijini, ukishusha na ukikutwa na askari pale unakamatwa kwamba umefanya makosa. Tunataka mtueleweshe leo kwamba ile stendi ni ya kushusha abiria au ni ya haisi au ni ya bajaji au sio stendi kabisa, tusiwe tunasimama pale. Na kama sio stendi, mtuelekeze sehemu ya kwenda kushushia kama sio.
Wananishika wanasema mimi nimekosea leo parking. Naenda mpaka hoteli, nageuza bajaji yangu, wananikamata na niambia eti mimi nimepaki kinyume na sheria. Nikaenda kutoza fine shilingi 10,000. Hiyo kitu kinaniuma sana mheshimiwa.
Hakuna njia ya kukatisha hapa kwenda Mwamkulu. Basi tunataka tuzunguke kama nyinyi mnavyozunguka nyinyi wenyewe kwenda hivyo mpaka Mwamkulu Santa Maria. Ni manispaa. Na kama sio kosa, kwa nini tukataka tusipaki pale?
Yes.
Au pale sio manispaa? Hata yuko hapa ndio nataka tujibie. Siku ile hakutupa majibu ya kutosha. Alituambia mwisho Mpanda hoteli pale au Milala. Sasa Milala ndio mwisho, ndio manispaa. Hebu niambie, hao wote madereva wote hawa Kabungu pale mwisho kweli waache kazi ya bajaji turundikane hapa mjini hapa. Zilipopangana hivi itawezekana kweli hapa mkuu wa mkoa?
Pigwa viboko si madereva. Kiboko kama nani? Swala la kupigwa viboko sisi madereva, afande Samuel.
Mimi naomba lalamiko langu la kwanza
Iende kwa afande RTO. Afande RTO hana maelezo ya kujitosheleza kwa viongozi wenzake, sisi hususani tunaoongoza vijana hawa, anakujibu tu ili mradi amekujibu. Hivyo beria zinavyokuwa nyingi, kero zinakuwa ni nyingi kwa maskari, kwa vijana. Cha tatu, mapato yako juu. Tumeshaandika barua ya kuomba kupunguziwa, lakini barua imeleta majibu, bado hakuna punguzo la aina yoyote. Hususan Mheshimiwa DC umemwandikia pia barua meneja, lakini barua yako na ya kwetu imekuwa ni 0.0.
Alafu watueleze sheria ya kumkamata mtu, labda sawa nimekamatwa na mshikaki, alafu unaniweka ndani, nikitoka ndani natumikia tena kuilipia ile sheria ambayo wewe umeniwekea ndani, adhabu faini. Kwa hiyo faini natoa na ndani nimewekwa. Alafu pili, je, ni sheria tu kwenye bajaji kuweka tinted wakati hata gari ya mheshimiwa amekuja nayo hapa ameweka tinted? Bali tuko tayari kwa ajili ya kuongoza sheria, lakini ndio bado sasa, bado niko taratibu. Usinipeleke kutaputa, nitashindwa kuongea. Ndio maana sasa unaponieleza hivi sijamaliza lingine nashindwa. Si na bajaji ya mtu binafsi inaposhikwa zote zinakuwa na makosa. Moja ya polisi inatolewa, wewe ambaye hajalipa faini, wewe unalipa faini.
Na baada ya malalamiko hayo, mkuu wa wilaya Tanganyika ambaye ni kaimu wa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mwamvua alikuwa na haya ya kujibu.
Tulikuwa na bajaji 4 mwaka ule, leo tuna 605. Hiyo ni hatua kubwa, kama ni ongezeko la ajira kutoka 4 kwenda 605, maanake kuna ongezeko la watu 601. Na kwa mantikio serikali haiwezi hata kidogo kuweka mazingira magumu kwa wajasiriamali na wachapakazi hawa, haiwezekani. Kiwango na uwezo wa bajaji unafahamika. Tukisema beba tu hata watu 20 tutakuwa wote tumekuwa vichaa nchi nzima. Na uking'ang'ania kubeba zaidi ya uwezo pia nawe unakuwa kichaa. Wanaweza ukatoka ukawabeba watu wote, na ninyi hambagui kuwabeba abiria. Sasa lakini yako mambo ya msingi ambayo lazima tukubaliane kwamba ni muhimu kila mdau ayazingatie. Bahati mbaya sana maeneo mengine ambayo ameyataja ni yako kisheria zaidi, na nisitegemei kwamba kuna serikali ambayo inaweza ikaruhusu mambo ambayo mwisho wa siku yanahatarisha usalama wa raia wake. Jambo la kwanza kwa raia wa Tanzania na serikali ya Samia Suluhu Hassan ni kuangalia usalama wa Watanzania ukiwemo wewe. Kiwango na watu lazima wapendane, lazima waheshimiane, lazima wathaminiane na washirikiane. Bila ninyi hatuwezi kuwa na usalama ulio kwa 100%. Ninyi mnazunguka kila kona, ni vyepesi kuwabaini hata wahalifu. Kazi yenu kubwa ni kuwa waangalifu, ni kuwa waangalifu. Pateni mafunzo, msiendeshe bila kuwa na leseni mkakamatwa kwa makosa hayo, halafu mkaanza kulalamika mnataka uhurumiwe. Halafu na leseni sio ngumu kupata. Pata mafunzo, pata ujuzi, njoo kwenye leseni, serikali inatoa. Haichukui hata siku, ni siku moja tu. TRA pia waende pale wakachukue
Wenye bajaji ziko kituoni wakachukue bajaji zao.
kituoni, wakachukue.
Shukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa mwitikio wako wa haraka. Awali nilidhani kwamba kikao hiki kitahusu madereva wa bajaji na polisi, lakini ndani nimeona kuna hoja za LATRA Ndani nimeona kuna hoja za TRA. Kwa hiyo hilo linatuonyesha kwamba sisi kama wadau tunapaswa kutafuta vikao zaidi vya kumaliza matatizo yenu. Kingine ninachosema kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya maelekezo yake nimepokea. Mimi kama mwakilishi wa kamanda wa polisi wa mkoa, ukishaambiwa ni maelekezo, wale watu 15 baada ya kutoka hapa tukutane pale, nitapita ili tuweze kumaliza hilo tatizo, tuendelee na ratiba nyingine. Mwisho nataka kuambia kwamba hoja nyingi zilizonyanyuka hapa, sisi kama mamlaka ya mkoa, mimi nitazifikisha kwa kamanda wa polisi wa mkoa, na mwisho wa kikao hiki itakuwa mwanzo wa vikao vyetu vingi vya utatuzi wa mambo mengi mliosema hapa. Mengine mtayaona moja kwa moja katika utendaji barabarani, na niwahakikishie kwamba mwisho wa siku ni lazima tukae pamoja tuweze kwenda. Naamini kwamba nyie mnatambua kwamba kuwepo kwenu nyie hamwezi kuwa peke yenu, lazima na sisi tuwepo, lakini hata sisi hatuwezi kuwepo bila ninyi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kishada Online TV.